Yes, mambo vipi bana, tupo kwenye msimu wa nne wa tamasha la Zanzibar Reggae Festival. Of course, hapa ni Zanzibar pia ngome kongwe, na niko na miongoni mwa wasanii ambao wameperform usiku wa jana tarehe 5 mwezi huu wa 8, anaitwa Susuman. Anaimba Bongo Reggae since way back. Tapiga story hapa moja mbili tatu, au sio eh? Zanzibar Reggae Festival. Susu, unakuaje mzee? Bro, kama kawa bro.
Zanzibar, how you feeling? How you feeling, Myron? I tell you, you're good. Can you hear my voice? How you feeling? Selassie, give me a mix. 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 Yeah. Next. Oh my. Oh. Oh my. Give me this. Oh my, when I wanna see you smile.
No, I made this song the day when I was in Europe. It was a COVID time. And I was telling people, because people were unhappy. And Mr. Kamanza was just like to lift up them. Hello. Start your day, my friend, with your smile. When you meet people on the road, just smile. The best thing ever in life is smile. If you feel down, don't mix.
Kwa hivyo kwangu mimi kufanya performance na Kamanzi kwenye tamasha la Reggae Festival jana sio kama ni kitu ambacho ni kikubwa kwangu, kwa sababu nina experience ya kufanya performance za zenye level hiyo na zaidi ya hiyo level.
Yeah. Yeah, man. Ndio.
Kwa hiyo cha msingi ni kusema tu kwamba nimeichukulia hii fursa kama kitu cha kuniamsha tena musically, au sio?
Kabisa.
Kama fikiria kuongeza energy nyingine kwa ajili ya kupushi
Susuman.
reggae kwenye upande.
Ikae. Na mbali na muziki pia, I'm sure pia unaweza kuona kitu ambacho unakipenda. Unaweza kuniambia ni kipi ambacho kinakuvutia zaidi hapa Zanzibar? Mambo yetu yale ama ni nini pia?
Ya unajua Zanzibar ni mji fulani ambao ni moja kati ya miji ambayo imebaki na kuna ile formality fulani ya maisha yetu ya Kikushi haijabadilika. Nafikiri labda ni swala la kimkakati, naona vitu vya kiasili vinageuzwa kuwa vitu vya kibiashara. Umeona vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninaposurround kwenye mazingira kama Zanzibar, spiritually najisikia kama natengemaa zaidi, kwa sababu nikiangalia huku naangalia nature, yani na surround kwa nature. Hata mtu akitoka huko kwenye taifa lake kuja Zanzibar na attitude zake, akifika huku automatic lazima atapoa.
Kabisa.
Yeah, lazima atapoa. Kwa hiyo mimi na enjoy kusurround kwenye mazingira ambayo spiritually kama inaniamsha, yani tengeneza.
Okay.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Ndio. Umezungumzia kanda ya Ziwa, kanda moja Roots. Umezungumzia pia Mr. Kamanzi, na nikikumbuka pia back in the days kuna vibe ilikuwa inaitwa Kaka Zao, ikaja pia ikaitwa Kiuno West kama sijasahau. Hem, tuambie hiyo package ilikuwaje back in the days pande za kanda moja kwa maana ya Rock City?
Yeah, sasa kaka zao bana, kaka zao ilikuwa ni kama kundi la kifamilia zaidi. Kundi la kifamilia kwa maana Adimadi na ndugu yake au tuseme ndugu zake na Phantom, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baadaye mimi na Jason wakati tunakuja kujiunga na hii timu ya jamaa, Haikuwa sisi hatukuwa officially
Okay.
kaka zao, au sio?
Ndio.
Ni ile tu kwamba tulikuwa tunafanya mazoezi pamoja, tunafanya matamasha pamoja, kwa sababu sisi tumekutana kila mtu akiwa na package yake, au sio?
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Matman Jason na package yake, Susuman na package yangu, na wao Masela na package zao.
Mm.
Kwa hiyo tukakutana kama wanafamilia kwa ajili ya kushirikiana, kubadilishana ufundi.
Yeah, kabisa.
Umeona vitu kama hivyo?
Mm.
Ya, lakini zaidi na zaidi ni kama nilivyokuambia, hiyo ilikuwa ni vibe fulani ya kifamilia.
Ndio.
Mimi na Jason tukaweka nguvu zaidi kwa ajili ya kupush kanda moja, yani hiyo ideolojia ya kanda moja iweze kukamata kwenye watu ambao wanafanana na hiyo ideology, au sio?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Of course kwenye game ya Bongo Reggae ni kama vile umestop kidogo baada ya kuachia ngoma katikati hapa back to back miaka iliyopita.
Yep.
Umeachia Nipe Nikupe, ukaachia Ukweli, ukaachia pia One in a Million back in the days.
Yep. Za zamani sana hizo, yeah.
Yeah, sasa kwa nini labda umestop na kipi kinaendelea kuhusu project zako za music?
Yani transition, unajua wakati tuko Caribbean Beat tulikuwa tumeweka muda mwingi sana kwenye zile kazi tulikuwa tunafanya, tuna push reggae kwenye redio, kwa hiyo zinashabiana sana na kupata muda huo huo kutumia pia kuweza kurekodi na nini na nini.
Mm. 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 Yeah, ndio.
Sasa baada ya kuwa ile michongo imekata, unaona pale tunafanya transition, unafanya transition ya maisha kutoka kwenye upande kuja kwenye upande mwingine.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo niliamua nijipe muda niweze kujenga kwanza maeneo mengine, si ndio maana yake?
Okay. Mm. Yeah.
Ya, ili vitu vingine pia viweze kwenda, lakini pia na mazingira tu ya muziki wenyewe jinsi yalivyo.
Mm. Yeah.
Kwangu mimi sasa nikaona kuna vitu vingi sana tumeshafanya, nikiona kuna hatua zingine zinazopigwa na vijana wengine, tunasema ni wakati wao na wao kufanya, kwa sababu sisi tumeshafanya, tumefika pale.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tupishe na wengine wafanye kwa namna wanavyoamini wao, lakini sio mimi kurudi tena chini, kwa sababu mimi nilikuwa naona kuanza kushiriki kwenye njia nyingine zinazochakata kukwenda kule, na kama narudi sasa chini, badala yake labda ingekuwa ina make sense kwamba mimi nakuwa ni mtu wa ushauri kwamba kutokana na experience, kwa sababu kuifanya Caribbean Beat kuwa pale kwa timu yetu sisi ya Caribbean Beat tukiwa tunaongozwa na Fireman Cosmo, yani sio vitu ambavyo vinatokea kwenye mazingira ya kimasiara masiara au mazingira ya kawaida kawaida.
Mm. Ndio. Ndio. Yeah. Mm. Yeah.
Ni mambo ambayo yanatengenezwa na watu wenye ufahamu mkubwa.
Mm.
Kuna changamoto nyingi kama unavyojua kwenye industry yetu ya reggae.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni big experience ambayo na exposure kubwa ambayo mimi nimeipata nikiwa Caribbean Beat. So kuna vitu vingine navyoona kama watu walipaswa kuchukua ushauri kwa watu. Unajua wanasema jifunze kwa waliofanikiwa. Si ndio maana yake?
Mm.
Ya, kwa hiyo ni kama hivyo.
Of course kama msanii tunampima kwenye kuachia ngoma kali, video kali, lakini pia kufanya show ambazo zinampa challenge, matamasha kama ya Zanzibar Reggae Festival na sehemu zingine pia. Unahisi kwenye Bongo Reggae kiukweli kabisa, yani tunafeli wapi ama tuongeze nguvu upande upi, tuwe kama wenzetu wa Bongo Flava na miziki mingine? Mm?
Yeah, yani mimi ninavyosema ni kwamba kwangu mimi binafsi naona kama
Mm. Mm.
hakuna mawasiliano.
Okay.
Hakuna mawasiliano na hakuna fikra moja.
Mm. Mm.
Sijui unaelewa?
Mm.
Hakuna mawasiliano na hakuna, nikisema hakuna mawasiliano ni kwamba wewe unachokifikiri unawasiliana na mimi, tunawasiliana na mwingine na mwingine na mwingine, lakini tukiwa na lengo hili moja, alafu mnapanga strategies.
Mm. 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 Moja. Mm.
Umeona vitu kama hivyo?
Ndio.
Tutaanza na phase ipi?
Mm.
Sio maana yake?
Ndio.
Lakini mimi naona watu wanafanya random random, alafu kuna wakati mwingine unaona hata mkikaa na watu mkidiscuss, kuna watu wanavizungumzia vitu kwa nadharia.
Yeah.
Sio unaelewa?
Mm.
Hawajaweza kuvi practice vitu au hawana experience na mambo.
Mm.
Si unajua kwenye maskani kuna story nyingi.
Ndio mzee. Mm.
Mtu anaanza kueleza. Hasa mimi kama Susuman, mimi nina experience ya hii industry physically, na deal na hii industry physically.
Mm.
Umeona nikiwa mjengoni pale.
Yeah.
Hiyo Bongo Flava inaendeshwa vipi?
Mm.
Sisi tulifanikiwa vipi kufanya matamasha ya reggae makubwa?
Yeah.
Haijawahi kutokea kwenye historia ya Tanzania.
Yeah.
Si ndio maana yake?
Yeah.
Sasa ukikaa na mtu anaanza kuleta nadharia zake as if kama anataka kushindana na wewe kuongea au kujua.
Mm.
Kwa ndo kitu kama hiyo, kuna lack of communication, lakini nakuwa na wazo moja, lengo moja.
Okay. Lengo moja.
Bila hivyo, hivi vitu ni simple. Kwangu mimi ninavyoona ni simple sana. Yaani kusema tunataka tupush reggae ibambe ni simple.
Mm.
Kama mnakuwa na lengo moja, mnakuwa mnaelewana na pia kukubali.
Yeah.
Unasikia Di Mateo?
Yes.
Wewe Di Mateo leo umekuja kuhost show ya Zanzibar Festival, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio.
Lakini wakati unakuja kuhost show ya Zanzibar Festival kuna mabrother ambao tayari walishakonka zaidi kwenye hii reggae, ambao pengine wakati mwingine mtu anafikiri kwamba wangeonwa wao, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Lakini unatakiwa uheshimu kwamba hii ni opportunity, si ndio?
Yeah, ndio. Ndio.
Hii ni nafasi kaipata Di Mateo, unatakiwa kuheshimu.
Ndio.
Sio utake kushindana na Di Mateo. Yaani Di Mateo yule mtoto mdogo yule ndo kwenda kuhost, anapewaje show kama ile? Mambo yamesha. No. Unatakiwa uheshimu nafasi anayokuwa nayo mwenzio na ukubali nafasi anayokuwa nayo mwenzio.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wanataka kushindana. Watu wanataka kushindana, wewe unataka kushindana na mimi kuyajua masuala haya.
Ndio. Ndio.
Nikikuona unakuja kiushindani sina kukataa. Lakini pia naitazama nafsi ya mmoja mmoja.
Mazima. Ndio.
Watu wanataka umoja, lakini ukiwaangalia ni wabinafsi.
Ndio.
Si unanielewa? Ni maselfish.
Ndio mzee.
Ni watu wanataka kutumia watu wengine kama supportive, wanasemaga nini, supportive resource, ili wao waweze kwenda juu.
Kabisa.
Watu kama hivyo.
Ndio mzee.
Haya mambo ndio maana nasema lazima muwe na wazo moja.
Ndio.
Wote muwe mmeridhika kwanza kwenye nafsi zenu, muwe mmeridhika. Kwa hiyo hata anapokuwa zitapokuwa zinakuja fursa mkiwa katika umoja, ni rahisi kukubaliana bana, Di Mateo nenda.
Okay.
Si ndio vitu kama hivyo?
Yes. Eh bana, huyu ni Susuman Talanta Kid. Eh bana Susu. Freestyle kidogo mzee, tupate vibe, alafu tufunge kabisa session yetu ya leo hapa Zanzibar.
Freestyle kidogo tupate vibe. Zanzibar Festival ilikuwa ni vibe jana, na mwanangu Kamanzi toka Rock City, yeah. Anasema ukimwona usisite kumwita, na mimi niko hapa, wameniita, nafanya mambo makubwa, waoga wanajuta nikipita, na acha footprint, big man original, bad man sus. Oh, noma, noma, noma.
Yeah. Noma tena sana. Zanzibar Reggae Festival, here we are. Au sio? Di Mateo Zion, KUKAYE Moto Culture Center, tuko pamoja.